Kwenye makala ambayo tuliandaa hivi karibuni, ambayo tulikuwa tunaangalia mastaa wa Tanzania walioandikwa ama wanaoandikwa zaidi kwa mwaka 2017, Diamond Platnumz alikuwa wa kwanza, na tulizungumzia jinsi ambavyo kwamba huyu ni mtu ambaye kila siku, kila iitwapo leo anatengeneza habari na ziko natural kwa kile ambacho anakifanya. Kwa mfano, tuangalie hivi karibuni alichokifanya. Amepata tuzo ya UMG, yani Universal Music Group, wamempa tuzo baada ya single yake Mary akiwa na Ne-Yo kufikisha Platinum 6. Then akashoot video na Omarion huko nchini Afrika Kusini. Then wakaja naye da jana wakaperform pamoja, alimpa support Omarion pale Element. Story nyingine nyingi nyingi sana. Umemuona sana Diamond hivi karibuni, achilia mbali zile ambazo ana post Instagram na zile zingine ambazo zina connection na Zari. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengeneza habari kila uchwao, na zingine zina nyingi zinatokana tu na caption labda aliyoandika Instagram. Kwa mfano, ameposti picha akiwa na wanae Tiffah akiwa amempakata kulia, alafu kushoto amempakata mwanae wa kiume Nillan. Then akaandika "My sperms and I, Princess Tiffah and Prince Nillan." Tafsiri ya Kiswahili ya sperm nikisema kwa Kiswahili hapa itakuwa na ukakasi kidogo. So kwa tafsida, sperm maana yake ni mbegu za kiume, au sio? Ama manii, si ndio? So akawa ameandika hivyo kwamba "My sperms and I, Princess Tiffah and Prince Nillan." Sasa povu lika mwagika hapa, povu sijui la sabuni gani hii ambayo ina povu jingi hivi. So watu wanajiuliza kwamba kwa nini Diamond anawaita wanae mbegu zake za kiume. Of course ni kweli kwamba wanae ni wametokana na mbegu zake za kiume kupitia katika mayai ya Zari, akashika mimba wakatoka watoto. Wanahisi kwamba amewakosea heshima publicly kupitia Instagram kuandika kwamba wanaye ni mbegu zake za kiume. So watu wamemind hapa, na kama unavyomjua Diamond sio mtu ambaye mara chache sana Diamond amewahi kuposti picha ambayo akaandika caption tata, halafu kutokana na povu za watu akaitoa. Hauaga hana historia ya kufuta picha. Povu litawatoka lakini picha haifuti ng'o. Na ndio hicho ambacho kimefanyika hapa. Kuna povu jingi sana linamwagika hapa ambalo nikilisoma hapa tutakesha. Nenda katika peji yake hiyo ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo watu wanafunguka na nini wanasema kwamba ungetafuta neno zuri zaidi. Lakini ujumbe ambao upo katika hii picha kwa watu ambao hawajaelewa, Diamond hatimaye amejibu zile tetesi za muda zilizowahi kusemwa kwamba eti Prince Nillan sio mwanae, kwamba ameshikishwa, kwamba ni mtoto wa Ivan, marehemu Ivan. Zari alishawahi kujibu, alijibu baada ya Mange Kimambi kuandika kwamba, nikukumbushe kwamba Mange aliandika kwamba kile kipindi ambacho Diamond amekwenda Afrika Kusini kusherehekea birthday ya Zari, kwamba alichukua sample kwa siri kutoka kwa Nillan kwenda kupima DNA, eti akagundua kwamba sio mwanae. Mange alisema vile. So kutokana na ukubwa wa tetesi hiyo ama skendo hiyo, Zari The Bosslady akatumia Snapchat kusema kwamba, kumjibu Mange kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond, mtoto halisi wa Diamond. Akajibu vile. Ilikuwa ni habari kubwa. Kama hukumbuki story, basi labda wewe ulikuwa bado haujaja hapa SNS, kwa sababu hiyo habari tulikava vizuri sana na watu walielewa. Mimi nilivyoelewa ni kwamba kwa mara ya kwanza Diamond alitumia hii picha wadhihirishia watu kwamba ni kweli yeye ni baba halisi wa sio tu Tiffah lakini pia Prince Nillan. Lakini neno alilotumia kidogo povu limekuwa jingi sana, na watu wanamwambia kwamba ungetafuta neno zuri zaidi la kutumia, lakini sio kusema kwamba hao ni mbegu zako za kiume, au sio? Wewe unaonaje choice of words basically? Wewe una mtazamo gani kwa matumizi ya neno hilo kwamba Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah ni sperms zake, yani manii zake au ni mbegu zake za kiume? Of course which is true, lakini namna ambavyo amewaddress kwenye account yake ya Instagram kidogo watu imewatoa povu. Leo ningependa kutoa shukurani za dhati. Naona message zenu, Jinsi ambavyo mnapenda ambacho tunakifanya pamoja na Baby. Kwa kweli mnatupa moyo sana. Bila nyie subscribers sidhani kama SNS ingeweza kufika hapa ilipo. Na tunakaribia kufikisha subscribers 50,000 very soon. Ni spidi kubwa sana kwa channel mpya ya YouTube ambayo nikukumbushe kwamba tumeanza kuposti habari Julai. Channel hii nilianzisha mwezi wa 5, lakini kupost habari na mchanganyiko wa hivi nilianza kufanya rasmi mwezi wa 7, na huu ni mwezi wa 10, na ndani ya miezi mitatu tunaelekea kufikisha subscribers 50,000. Kwa kweli ni spidi ya ajabu na inani surprise mimi mwenyewe pia, na nafurahi sana kwa support ambao umenipa, mnaonipa akina kaka, akina dada na wote ambao mna support channel ya SNS. I love you guys, and without you SNS is nothing. Is nothing, na tungekuwa tunapoteza muda wetu, lakini your support ndio inatufanya tulale saa 7, saa 8 usiku kuhakikisha kwamba habari moto moto za entertainment, za showbiz, za udaku na mambo mengine ziweze kukufikia on time. Asanteni sana kwa niaba ya Baby Sky, from the bottom of my heart, I appreciate so much.